Tunaifungua mitandao, tunazipa nguvu taarifa. Welcome to the Checkup. Check up.
And now, here's your host, the best of all storytellers, Ibrhymes.
Leo tunakutana na msanii wa hip hop aliamua kujipa nafasi ya kuwa mtoto wa Fid Q kwenye game, Stamina Shorwebwenzi. Stamina anajulikana zaidi kupitia conscious hip hop, yani muziki unafanya raia kujitambua zaidi. Pia uandishi wake wa kutumia metaphor, kwa Kiswahili tunaita sitiari, yani kulinganisha vitu ambavyo yawezekana havilingani, lakini kupitia sanaa anaweza kucheza na maneno. Alizaliwa mwaka 1989 na kukulia Morogoro na akaanza safari yake ya muziki mwishoni mwa miaka ya 2000. Stamina anamiliki album kama vile Mount Uluguru ya mwaka 2016, Paradiso ya mwaka 2021 na msanii bora wa hip hop ya mwaka 2024. Kama ambavyo Fid Q anasema kwenye jicho, ukitazama kwenye kioo ukachukia unachokiona, utakilaumu kioo au utafurahia kujisoma. Anachokiweka Stamina kwenye akaunti yake ya Instagram ni kioo kinachomuonesha ni mtu wa aina gani. Vipi atachukia Instagram ama atafurahia kujisoma? Tuna check posti 5 za Stamina kutoka kwenye akaunti yake ya Instagram inayosomeka kama Stamina Shorwebwenzi. Naitwa Ibrhymes. Instagram, Thread, X na TikTok ni Ibrhymes_TZ. Unaweza kusikiliza show hii pia kupitia Audiomack, Spotify na YouTube.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup. The Checkup.
Asante sana kwa kuniazima sikio lako leo kwenye The Checkup. Tukiwa kwenye account ya Stamina Shorwebwenzi, tunaanza kuzicheki posti zake 5. Posti ya 5 ya Stamina, ameweka picha kwenye mtandao wa Instagram akiwa airport na kuandika, asante Mwanza, ilikuwa noma sana jana pale Kisesa. Leo tunakutana Biharamulo kwenye Christmas Biharamulo Festival. Tarehe 28 tunakutana Ifakara kwenye Homecoming Show ya Chino Wanaman. Tarehe 31 tunakutana Moshi kwenye mkesha wa mwaka mpya. Tarehe 1 tunafunga mwaka Mererani. Niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya ndugu jamaa na marafiki. Hii ni posti ambayo aliweka Disemba 25 mwaka 2024. Hii ndo posti yake ya 5 ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram. Nafanya check up na Stamina. Stamina, kwa kuwa posti yako hii inahusisha shows na hapo kuna listi ndefu ya show ambazo ulizifanya mwisho wa mwaka 2024.
Yeah,
Mimi natamani utuambie ni show gani ambayo umewahi kufanya katika career yako ya muziki ambayo umebaki na kumbukumbu hadi sasa hivi.
kweli. 2012. 2012 kipindi Kabwela ya Moto nilipandishwa baada ya Rick Ross, na kila na wasanii kibao wakubwa wa kipindi kile waligoma kupanda baada ya Rick Ross wakiamini hawawezi fanya kitu. Marehemu Ruge alinipandisha mimi baada ya Rick Ross, alafu nikaua kinoma. Ndio show nilifanya, hata YouTube ukiangalia hadi wazungu wakawa wanarusha viti juu. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya show ambayo ilinifungulia milango yangu mingi sana na iliweza kunipa jina sana. Yaani baada ya ile show nilitajwa kama miongoni mwa watu ambao waliua sana ile show. Kwa hiyo ni moja kati ya show ambayo ndio ipo sana kwenye kumbukumbu zangu.
Alright, hii ni The Checkup. Mimi naitwa Ibrhymes. Leo tukiwa kwenye account ya Instagram ya Stamina. Posti ya 4 ya Stamina pale Instagram ameweka picha ya logo ya mbuzi wa Shorwe ambayo inaonyesha kichwa cha mbuzi, halafu ndani yake kuna sura ya Stamina upande mmoja wa kulia na upande wa kushoto inaonyesha picha ya mbuzi kabisa. Stamina anaandika, nilianza kama utani na kwa udogo hii biashara ya kuuza mbuzi. Nashukuru kwa support niliyopata kwa wadau, mashabiki na wasanii wenzangu ambao walikuwa wateja wangu wakubwa kama Maua Sama na Country Wizzy. Mungu mkubwa, nashukuru nimeweza kukuza biashara sasa. Tangu kuanza na mbuzi 25 mpaka sasa hivi nina mbuzi 430. Haikuwa rahisi. Ombi langu ni support yenu tu, nisije kurudi Morogoro bure. Akaweka emoji ya kucheka. Asante sana na naomba support yenu. Mwisho wa kile ambacho amekiandika Stamina. Hii nimeitazama kama harakati ya msanii wa hip hop, kama ilivyo katika nguzo za hip hop mojawapo ni ujasiriamali, entrepreneurship, ndio ambayo Stamina anaifanya. Natamani kufahamu Stamina, nini kilisababisha wewe ukaona mimi japo ni msanii wa hip hop inabidi nifanye biashara ya mbuzi? Inawezekana ikawa inspiration kwa wasanii wengine pia ambao wanakusikiliza.
Mbuzi sio biashara ambayo mimi nilikuwa naipenda wala nilikuwa kwamba sema kwamba eti naijua, hapana. Kuna mshikaji wangu mmoja, yeye ndo alikuwa anafanya hiyo biashara, akaniambia na mimi to join nguvu. Mimi nikajoin nguvu, nikaanzaga na mbuzi watano.
Tukawa tunaagiza mbuzi, tunaleta, tunauza, tunafanyaje. Taratibu ikakua mpaka nikaweza kumiliki kama mbuzi 20. Sasa ile biashara jamaa yeye ndo alikuwa ana own kama 80%, mimi nilikuwa na kama 20%. Kwa hiyo baada ya jamaa kuacha kufanya ile biashara, nikaona biashara ina faida, kwa nini nisiwekeze mimi kama mimi? Kwa hiyo ndo nikaja na idea hiyo ya kufanya biashara na kuwaita mbuzi wa Shorwe, ndo ambao sasa hivi nafanya. Kwa kutokea mbuzi hao 20 mpaka mbuzi 400, tumepiga sana hatua kwa kweli. Tumepiga sana hatua na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, biashara inaendelea. Na sasa hivi tumeongeza kitu kingine tena, kila Jumamosi tunafanya choma, tunafanya nyama choma na Stamina huko Makongo Juu unapokaa, kuna sehemu hapa Songa Store tunafanya hiyo nyama choma kila Jumamosi, na tunashukuru Mungu na wenyewe watu wameweza kuizoea. Imekuwa kama mnada, kila Jumamosi watu wanakuja wanakula nyama fresh, mimi na nipo pale na wahudumia. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya biashara zangu zingine tofauti na muziki zinazoweza kutupa vipato. Inanisaidia sana kwa sababu unaweza kufanya vitu vingine mbali hata bila hela ya muziki. Tuna majukumu, unajua, tuna familia huko nyumbani, wazazi wanatutegemea, tuna wadogo zetu na sisi wenyewe tuna watoto, tuna nini. Kwa hiyo sio mpaka upate show ndio uweze kukidhi mahitaji ya familia, hapana. Kwa sasa hivi tuna uwezo wa kukidhi mahitaji bila hata kutegemea shows na vitu vingine. Kwa kiukweli tunamshukuru Mungu, na biashara jinsi ilivyo, sio lazima mpaka unapata mabilioni ndio uweze kusema basi inasaidia. Hapana, hata hicho kidogo unachokipata kama kinaweza kusolve kitu ni jambo la heri na la kumshukuru Mungu. Tunawatolea sehemu tofauti tofauti mikoani huko, tunatoa mbuzi Kateshi huko, tunatoa mbuzi Tabora huko, tunatoa mbuzi Morogoro, tunatoa mbuzi Tanga. Inategemea na soko tunapowaona wapi ambapo tunapata kwa unafuu. Kwa hiyo sifa mbuzi nawatoa mimi, sinunui mbuzi hapa hapa. Mbuzi mimi nasafirisha, natoa huko mikoani, wanakuja hapa. Kwa hiyo nilikuwa nauza mbuzi wakiwa wazima. Hapa Dar na ranch na zizi ambalo lipo hapa hapa Makongo huku. Kwa hiyo wakifika, mzigo ukifika wanakaa zizini. Kwa hiyo wanaondokea pale zizini. Na mara nyingi nimetanua biashara, kwa hiyo hata kwenye uagizaji tuna wateja ambao tunafanya nao kazi kwa oda kabisa. Kwa hiyo mbuzi mpaka wanafika hawakai sana bandani, kwa sababu wakifika wanakuwa supplied kwenda sehemu zingine.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup.
And now, here's your host, the best of all storytellers, Ibrhymes.
Alright, hii ni The Checkup, tupo kwenye account ya Stamina Shorwebwenzi. Posti ya tatu ya Stamina Shorwebwenzi pale kwenye Instagram ameweka picha akiwa na mtangazaji wa redio Rich Msafi na akaandika kwa kumtagi Rich Msafi. Akaandika, pole sana Rich Msafi pamoja na familia nzima ya East Africa Radio kwa kuwafunga chuma 7-0 leo. Stamina FC tupo kwa ajili ya timu nazinazi zenye mdomo mdomo. Mnakaribishwa na wengine, tunatoa huduma kwa bei nafuu kabisa. Kaka Joe Flair, acha kukimbia kimbia basi na hiyo timu yako ya Crown. Nasubiri. Hashtag mpira ni umoja, hashtag michezo ni afya. Mwisho wa kile ambacho amekiandika. Stamina FC wameamua kuomba game na vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo hata hapa pia linaweza likafanyika jambo. Naendelea kufanya check up na Stamina. Kwanza natamani kufahamu maendeleo ya Stamina FC yakoje hadi sasa tangu ilivyoanzishwa mwaka 2020, miaka mitano sasa hivi tunavyozungumza.
Stamina FC ina maendeleo. Kila siku mimi natoa vijana. Mimi moja ya dream yangu ni kumiliki timu ya mpira ya ligi kabisa, yani ikiwezekana ligi kuu kama unavyoziona Simba, Yanga. Ni kwa sababu tu sina uwezo huo. Inshallah Mwenyezi Mungu akitia heri, baadaye nikija kupata kipato kikubwa, mimi lazima nimiliki timu ya mpira. Lakini kwa hichi kidogo nilichokuwa nacho huku mtaani, mimi nina timu ya wadogo zangu hawa ambao wanapambanisha na waweze kutoboa kimpira. Sasa kwa sababu mimi nilishindwa kutoboa kwenye eneo hilo, basi nimesema mimi nitasupport wanangu ambao wanafanya hivyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe wengine wananishangaa kwa nini hata kama nimekuwa msanii, walitegemea mimi nitakuja kutokeaga kwenye mpira huko, umeona. Lakini kwa sababu tu mimi babangu ni moja kati ya watu ambao walikatisha ndoto zangu za mpira, lakini pia namshukuru sana sababu mzee alinikomalia sana, alitaka nisome. Yeye hakutaka mimi mcheze mpira, alitaka tu nisome nisome nisome, na ambapo hiyo elimu pia tumemaliza mpaka leo mavyuo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna vitu vya kujilingia. Kwa hiyo sijawahi kumlaumu pia mzazi kunikatazaga kutochezaga mpira, kwa sababu pia aliweza kunipandikiza kitu kingine ambacho kinasaidia. Kwa hiyo Stamina FC ipo kwa ajili ya kusaidia madogo ambao wana ndoto, na vijana wengi sana wapo kwenye hizi timu wametokea kwenye Stamina FC.
Nafikiri ungewataja ili kuwapa maua yao kabisa, watu wafahamu kwamba hawa ni vijana ambao wametoka Stamina FC.
Na mdogo wangu anaitwa Alex ambaye alikuwepo Simba under 20, sasa hivi yuko timu Mbeya huko, yuko Mbeya City. Na mdogo wangu anaitwa Lau yuko sasa hivi Yanga under 20 hapo. Na mdogo wangu mwingine anaitwa Mbappe yuko Azam under 17. Na mdogo wangu mwingine anaitwa Sadiki sasa hivi yupo Cosmopolitan ligi daraja la kwanza. Na wanangu, yani mimi nina list ya vijana kibao nikutajia hapa, na vijana wengi wengi wanacheza timu tofauti tofauti, lakini wote wametokea hapa kwenye kwangu, kwa sababu mimi kwa connection yangu ndogo niliyokuwa nayo ni rahisi kumpushi mtu. Kwa hiyo hii timu ni Ipogo tu, yani Ipogo hata kama kusiwe kuna ligi kuna nini kuna nini, na naingizaga timu Ndondo Cup, tunacheza Ndondo Cup. Sababu timu yetu sasa hivi iko daraja la pili mkoa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni maendeleo. Tatu tulikuwa daraja la tatu tumepanda taratibu. Mimi sina haraka, sio timu ambayo eti nataka yani iwe tu Simba na Yanga ghafla, hapana. Mimi naamini kila kitu kina process na kinahitaji muda na nafasi. Mimi huwezi amini, nitakuja kusomea ukocha kutokana na taaluma ya mpira naoijua na ninavyofuatilia na ucheza na kupiga, yani nitakuja tu, utakuja kuniona kwenye kitengo chochote cha mpira tu.
Yeah. Mwanao Lionel ana umri sawa na Stamina FC kwa sababu alizaliwa mwaka 2020 pia. Ikiwa wewe ndoto zako za soka zilizima baada ya baba yako kukuzuia kuendelea na soka kama ambavyo ulisema, ambapo nakumbuka ulipata dili la kucheza soka Afrika Kusini, lakini haukwenda kwa sababu baba yako hakutaka uende njia hiyo.
Yeah.
Ukiwa mzazi sasa umejifunza nini na utafanya nini kwa mwanao?
Kiukweli nitakuwa mstari wa mbele kusimamia kipaji chake, lakini pia funzo lingine pia nitakuwa mstari wa mbele ukiachana na kipaji kusimamia maendeleo yake ya shule. Ni kwa sababu tu vijana wengi hatupendi neno linaloitwa shule, lakini huku mtaani shule pia ina umuhimu sana, japo kuna watu pia wanafanikiwa bila hizo shule zenyewe pia, lakini at least kuwa na shule inakusaidia kuondoa na umaskini pia. Umaskini sio lazima uwe wa kipato, hata wa kichwa tu, kutoa ujinga, kuweza kujua hichi kinatakiwa kifanyike hivi na hivi ni utajiri tosha pia sometimes. Kwa hiyo hata ndoto za mwanangu mimi ndio maana hata mwanangu nimempa jina la Lionel Messi. Mwanangu nampa jina la Leo kwa sababu mimi katika maisha yangu tangu nakuwa nimekuwa shabiki wa Messi tangu mdogo mpaka leo hii Messi ni goti wa dunia. Kwa hiyo nimempa jina la Lionel kwa heshima ya Messi niliyokuwa nayo. Yaani mimi Messi nimemvaa kwenye mabegi, kwenye madaftari yaani nimehangaika na Messi miaka yote. Nilisemaga mtoto wangu wa kwanza akiwa wa kiume lazima nije nimpe jina la Messi. Na nimempa jina la Messi kwa kuheshimu mpira pia, kwa sababu ni moja kati ya magoti kwenye football. Kwa hiyo nikasema lazima nimpe jina la mtu ambaye ana heshima kubwa kwenye
Unaonaje, kipaji kipo lakini?
talent ipo. Anapenda sana mpira. Anapenda kuwa kwenye umri fulani miaka 6 7 huko, basi nitaweza kumuendeleza huko maakademi, ambapo kuna academy kibao siku hizi ambazo zinaweza zikakuza kipaji cha mtoto. Kwa hiyo nitampeleka kwenye inavyotakiwa, lakini pia sitoiacha elimu pamoja na kipaji, lakini lazima nitahakikisha anapata na elimu.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup. The Checkup.
Pale Instagram, TikTok, X na Thread napatikana kama Ibrhymes_TZ. Post ya pili ya Stamina ameweka picha akiwa na mchekeshaji Mr. Mwanya wakiwa kwenye uwanja wa mpira, na ameandika, michezo ni furaha, michezo ni afya. Vijana tunapokutana na kufurahi pamoja tunadumisha upendo na umoja. Achana na maneno yangu ya hekima hapo juu. Ndugu yetu Mr. Pengo akamtag Mr. Mwanya na timu yake, nimempiga chuma 7 leo. Poleni sana tasnia ya uchekeshaji, niliwaambia sisi hatucheki na wowote. Kituo kinachofuata ni Koi Mzungu na Cheka Tu. Hashtag Stamina FC. Kwenye hii picha Stamina anaonekana akiwa amevaa jezi ya Yanga wananchi. Na uzuri ni kwamba Stamina alisha declare interest kabisa kwamba yeye ni mwananchi, ni shabiki namba 1 kabisa. Stamina, naona Stamina FC inaendelea kutoa dozi yenyewe ni 7-7 wiki kila inapokutana na timu.
Hawa si hawajui kama mimi nina timu ya vijana ambao wanapiga mpira kabisa. Kwa hiyo wanachukulia poa. East Africa niliwafunga 7, na juzi Mr. Mwanya naye aliingia kichwa kichwa naye akala 7. Kwa hiyo ni na timu compact obvious. Hata mashindano yao haya yanayoendelea sasa hivi akina Alikiba ni kwa sababu tu ya kiingilio wameweka kikubwa sana, lakini isingekuwa hivyo mimi lile kombe ningechukua, hakuna timu ya kunitisha pale. Kiingilio chao wao ni milioni 2. Milioni 2 kwa huku mtaani mzee wangu, kwa timu ambazo sisi ambazo tunajitafuta kiukweli. Mimi timu yangu hiyo, mimi ndo kila kitu. Sina sponsor, sina sijui nini, sina nini. Kwa hiyo nilipima nikaona kwa mimi milioni 2 utoe kiingilio, Vijana wapate jezi, kila mechi wapate posho, sijui na nini, bado hatujafika kuwekeza kwenye hela hizo. Wangetaka tu football ipigike. Wale mimi hamna timu ya kunitisha bwana, timu zote nimeziona, hamna timu.
Ukiwa unaonesha ushabiki wako wa moja kwa moja kwamba wewe ni Yanga, hii haikuletei changamoto ama haijawahi kukuletea shida kwamba wewe una mashabiki ambao pia ni mashabiki wa Stamina lakini ni mashabiki wa Simba?
Hapana, ujue jamii ya football bwana ni jamii tofauti kidogo. Hii kwenye mambo hayo haichanganyi, kwa sababu mimi sio kwamba eti kuishabikia Yanga nimeanza juzi. Kama unavyojua hizi ni timu zetu za ukoo na ukoo. Sisi tujue tumekuwa tunazikuta hizi Simba na Yanga tunazishabikia. Kwa hiyo haizuii kabisa eti shabiki ambaye shabiki yangu anapenda mziki wangu afu anashabikia Simba akawa ananiona mimi labda sijui namna gani. Hapana, wanaelewa, kwa sababu pia mimi ukitoa usanii na haki yangu mimi ya kushabikia timu ninayoitaka.
Clement the Hero amepeleka kipaza pale mtaani na kupiga story na raia. Nawezekana wakawa na ujumbe kwa Stamina kwa sababu yeye ni shabiki wa Yanga au Mwananchi, na wasanii wengine ambao wanashabikia timu mbalimbali wanaweza kuwashabikia ama inakuwa jau.
Asante sana kwa kunipa hii nafasi na nipo na washikaji. Mimi ni Clement the Hero. Inakuwaje bro?
Safi.
Kama kaa.
Safi safi.
Chama gani?
Jangwani.
Swali la kichokozi kidogo. Msanii kwa mfano akiwa Simba afu wewe ni Yanga, unaweza kumshabikia?
Hivyo hivyo nani mbili tofauti. Ya, na uwezo wa kumshabikia. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo kwa mfano nyimbo ya Alikiba ile ya Mnyama, mimi naikubali japo mimi ni mwananchi, lakini ile ngoma naikubali.
Ni aje bro?
Poa sana.
Kama kaa.
Fiti mzee.
Wanakuita nani?
Kwa jina naitwa Man Frank.
Kwa mfano msanii anashabikia timu ambayo wewe hushabikii, yaani wewe ni mnyama afu msanii ni Yanga, unaweza kumshabikia?
Ah, okay, let nitolee mfano Harmonize. Yeah, Harmonize yuko Yanga, mimi niko Simba. Msanii ni talent, msanii anakuwa na talent yake. Pale tuangalie mapenzi tena ya timu, tunaangalia talent ya msanii. Kwa hiyo hata kama angekuwa Azam awe Simba awe wapi, tunafuata talent ya msanii. Mziki ni it's all about feeling. Ila swala la mpira pia ni hisia nyingine tofauti na mziki. Yeah. Kwa hiyo akiwa kwenye upande wa mziki tutamsupport, akiwa upande wa mpira tutambwaga.
E bwana, asante sana. Hadi wakati mwingine, mimi ni Clement the Hero. Endelea kusikiliza The Checkup.
Unasikiliza The Checkup. The Checkup. The Checkup.
Twende kwenye posti ya kwanza ambayo ameiweka Stamina Shorwebwenzi. Ameweka screenshot ya page ya Facebook ambayo inaonyesha ikiwa na jina lake Stamina Shorwebwenzi, ikiwa na followers 717,000, ikimtambulisha vizuri kabisa kama msanii ama band. Lakini Stamina ameandika, anasema, narudia tena na tena, hii akaunti sio yangu wala sijui. Hii akaunti huko Facebook imekuwa ikitapeli watu kwa muda mrefu na kuposti vitu vya ajabu. Nimekuwa nikipokea simu nyingi na lawama nyingi sana. Uzuri nilishawahi kuiposti hapa na kusema watu wasifatishe hii akaunti ni ya utapeli, lakini nashangaa bado watu hawasikii na wanazidi kutapeliwa. Nilishafikisha hili swala kwenye mamlaka husika, ila mpaka leo kimya, hajapatikana. Kila nikifuatilia na asubirishwa tu. Sina account Facebook mimi. Tusaidiane kupaza sauti kwenye hili, na poleni yote mliopitia changamoto na mnaoendelea kupata changamoto. Mwisho wa kile ambacho amekiandika Stamina. Hebu tuambie Stamina, nini ambacho kimetokea specific mpaka leo umeamua kuiposti tena akaunti hii ambayo inafanya utapeli pale Facebook?
Wanatapeli, kashatapeli pesa nyingi sana, katapeli pesa, anawadanganya wanawake huko, anatongoza wanawake tofauti, anaposti mavitu ya ajabu, anashiriki kwenye mambo wanaongea, anaweza akaposti picha hata ya rais, akaongea vitu vingine vya ovyo, anaweza kufanya vitu vingi ambavyo vinaweza vikaniletea mimi matatizo, kipindi ambacho hata huyo sio mimi. Kwa hiyo huyu kwa sasa hivi mimi simuoni kama ni shabiki, huyu namuona kama adui tu, adui ambaye anataka kuniharibia mimi ugali. Hiyo akaunti na nilishaionaga Instagram, nini huko Facebook muda sasa, lakini zamani hiyo akaunti ilikuwa inaposti tu vitu vyangu vya muziki, yani vitu vyangu ambavyo naviposti mimi Instagram labda, na yeye mwenyewe anaviposti huko Facebook, which is nilikuwa naona ni shabiki ambaye anapenda muziki wangu, ameamua kusambaza taarifa kwa mashabiki zangu. Haikuwa na ubaya, na hata pia simkatazi mtu kufungua akaunti kwa jina langu na kuposti vitu vyangu, sina ubaya kabisa. Ubaya ni pale tunapoanza kupata kesi za utapeli. Kwa maana yake ni unatumia jina langu vibaya. Ukitumia jina langu vibaya unaniharibia na mimi. Mimi sikatazi kabisa shabiki kutumia akaunti yangu kufanya vyovyote, ni shabiki. Tena ananisaidia kufikishia ujumbe kwa watu wengine pia, lakini kwenye engo ya utapeli hapana.
Hapo unakosea kwa sababu unaniharibia na mimi. Kuna watu hawajui kama yule sio mimi. Kuna watu wanajua yule ni mimi. Kwa hiyo unaponiingiza kwenye utapeli, watu wanaweza wakajua mimi tapeli ni mimi, kumbe mimi sihusiki na chochote. Na sijaiposti leo tu. Au ukiangalia kwenye akaunti yangu nyuma huko pia kuna posti. Nilishai kuiposti hii akaunti na nikasema watu, hii akaunti huyu sio mimi, huyu anatumia kutapeli watu. Kwa hiyo msimsikilize wala usimfuatishe chochote anachokwambia, ni tapeli. Lakini Watanzania tumekuwa na vichwa vigumu sana. Unaposti mtu na unamwambia kabisa na bado anazidi kumsikiliza na anatapeliwa. Hapo akishatapeliwa anakuja kwangu DM na kuanza kunipa lawama, oh mimi tapeli, na wakati nishapostigi na kusema tapeli. Na sio ubaya. Hii mimi nishafikisha hadi kwenye vyombo vya haki na hadi nikapewa RB, wakasema watafuatilia, lakini kila ukiuliza unaambiwa hichi, kesho unaambiwa kile. Sasa siwezi nikailaumu nikazilaumu mamlaka husika, lakini ni kitu ambacho nishafikisha hadi kwenye sehemu husika pia. Sema tu ndo sijawahi kupataga mrejesho wa umalizaji wa hili swala. Sasa kesi zimekuwa nyingi, kila siku napewa kesi za utapeli. Kwa hiyo ndio maana najitahidi kutumia akaunti yangu ambayo iko verified ya Instagram kuweza kuambia watu kwamba ile akaunti sio akaunti yangu. Na tulipata hadi namba ya huyo jamaa ya WhatsApp wanaotumia kutapeli nini. Sasa mimi sina mamlaka, nikasema hivi nichukue washikaji zangu mtaani tumtafute huyo tukampige. Hiyo bado navunja sheria hapo. Kwa hiyo natakiwa nikabidhi kwenye mamlaka husika, polisi, TCRA, hao ndio wanaohusika. Kwa hiyo na mimi nilifanya hivyo hivyo, nimefikisha kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo nakaa nasubiri majibu ya mamlaka husika. Kipindi nasubiri majibu ya mamlaka husika, utapeli huku bado unaendelea. Kwa hiyo ndio maana najitahidi kutumia akaunti yangu kuelekeza watu kuhusu utapeli wa huyo mtu.
Kuna mpango gani sasa, kwa sababu kama ulishatoa taarifa na utapeli kama huo unaendelea mpaka sasa hivi, nini ambacho unafanya?
Yeah. Ndio juzi kuna akaunti kadhaa zimenicheki na kusema kwamba bwana, sisi tunaweza tukaifuta hiyo akaunti. Ndio nikasema basi tuwasiliane jamani, ili waone wananisaidiaje. Kibidi waifute kipindi ambacho tunasubiria vitu vingine, kama wanaweza wakaifuta ikatoweka kabisa, basi tutakuwa tumefanikiwa, kwa sababu watu wapata nafasi nyingine ya kuendelea kutapeli watu. Kwa hiyo ndio watu ambao ni tangu nimeposti wamenicheki, tunaangalia jinsi gani tunaweza tukafanya hilo swala.
Ninafanya check up zaidi na mtaalamu wa IT atuambie kama ishu hii inawezekana kuiondoa ama kitu gani kinachotakiwa kufanyika.
Mimi kwa majina naitwa Cleophas Francis, ni mtaalamu wa teknolojia ya habari, jina mengine naitwa IT. Inawezekana, lakini sasa hii inakuwa haipo katika mikono yako. Sasa mojawapo kwanza huwa ni kuiripoti page husika au akaunti husika. Sasa hii unairipoti kwa wahusika, manake kama ni Meta, manake kama ni Facebook utaripoti kwa technical support ya Meta au Instagram, kwa sababu Instagram, WhatsApp, Facebook wote wako chini ya Meta. Kwa hiyo utaripoti kwa technical support, kwa maana unairipoti page husika kwamba inafanya impersonation, kwa maana inatumia taarifa ambazo zinashabihiana na zako na majina yako na kila kitu ili kuscam watu. Sasa hiyo ni taarifa unairipoti sasa hiyo page husika, kwa hiyo wao watatake action. Japo wakati mwingine changamoto inayotokea ni kwamba unakuta kuna distinction ndogo ambayo ameiweka. Let's say mimi naitwa Francis. Sasa kwenye ile Francis ambayo mimi nakuwa naitumia inakuwa mwishoni, let's say inaishia na S. Kwa hiyo baada ya S anaweka C. Kwa hiyo inakuwa ni Francis yenye C mwishoni. Sasa hii wewe mtumiaji sasa, wewe ambaye unaingia kwenye hizo pages na hizo social accounts, inakuwa ni jukumu lako wewe kutambua kwamba okay, huyu ambaye namtambua mimi namfahamu mimi, ya kwake inaonekana hivi. Na ndio maana kinachotokea ni kwamba mtu kama ikifikia katika mazingira hayo, inamlazimu kufanya public announcement kwamba jamani, akaunti hii inayoendeshwa kwa majina haya, hii sio ya kwangu mimi, kwa sababu inaonekana taarifa hii utofauti, aidha majina mwishoni ina hivi, au aidha ya kwangu imekuwa verified. Kwa hiyo inakulazimu kufanya public announcement ili kutengeneza ile public awareness kwamba watu wasiwe scammed kwa mtu ambaye amefanya impersonation. Njia sahihi ni yeye kuripoti to Meta na kuwasisitiza ili wao kublock. Hawafanyi policing kwa maana ya kwamba wao wanakuja sasa kama polisi kutafuta mtuhumiwa. Kwa wao wanafanya judgment based on facts ambazo zinaonekana. Kwa sababu hii account maana yake hakufungua yeye, ni mtu tu aliamka tu kwa taarifa tu zinazohusiana na Stamina akafungua hiyo account inayoshabihiana na taarifa za Stamina. Sasa hiyo kushughulika naye inakuwa ni ngumu. Hiyo lazima tu ufanye public announcement. Hakuna namna utairudisha.
Lazima ufanye tu public announcement kwa hiyo kutengeneza public awareness. Lakini kusema utaichukua kwake kwa sababu yeye amefanya, amejimilikisha yeye hiyo jina. Kwa hiyo unafanya public announcement, alafu kitu kingine una report police. Kwa maana sasa kutafuta huyu mtu anayeendesha hii account ni nani. Ni sasa njia nyingine zinazofuata, maana yake aidha na wewe utumie hackers ili kuiapproach ile account afu ili uweze kuipiga chini. Sasa inakuwa ni battle. Inawezekana, lakini itatumia nguvu nyingi, inatumia resources nyingi zaidi, kitu ambacho watu wanakuwa wanakikwepa. Ndio, inawezekana.
Hadi sasa tunavyozungumza, ukiingia kwenye mtandao wa Facebook na ukatafuta hiyo peji ya Stamina Shorwebwenzi, utakutana na peji hiyo hapo, na kuna namba ya simu ambayo Stamina ameitaja kwamba inatumika WhatsApp kwa ajili ya kutapeli. Kwa hiyo kuwa makini sana, yawezekana ukawa mojawapo ya watu ambao unawasiliana na hiyo namba ambayo ukidhani kuwa ni Stamina, kumbe ni yule Stamina wa Facebook. Namba hiyo ni 0755 932055. Usije kusema kuwa Stamina hajakuambia. Hii ni The Checkup leo tukiwa na Stamina Shorwebwenzi. Tunapita kwenye account yake ya Instagram ambayo inasomeka kama Stamina Shorwebwenzi. Tumecheki posti zake 5 ambazo zimetupa story pia za kuzungumza. Mimi naitwa Ibrhymes, pale Instagram ni Ibrhymes_TZ. Stamina, una chochote cha mwisho kwa ajili ya mashabiki zako ambao wanakusikiliza sasa hivi? Inawezekana kuna kitu ambacho sijakuuliza.
Tulitoa albamu ya msanii bora wa hip hop inaendelea bado, kwa hiyo waendelee kusikiliza. Sasa hivi project iliyokuwa usoni ni baada ya Ramadhani zinaanza kutoka project za Rostam. Tumekuwa tukikaa kwa muda mrefu kimya kama miaka mitatu minne hatujatoa project, lakini ni kwa sababu tulizipisha project za watu binafsi. Yaani tulipisha albamu ya kwangu, tulipisha albamu ya Nipeni Maua Yangu ya Roma zitoke, then tuje na project za Rostam. Kwa hiyo tuko tayari, baada ya mfungo tu hapa tutaanza kutoa sasa rasmi project za Rostam. Baada ya project za Rostam tutaendelea na project za Stamina na Roma kama kawaida. Kwa hiyo project nyingi zinakuja, waendelee kusupport, basi ni hivyo.
The Checkup. Checkup.